Ipo siku mimi nitaondoka. Ndio imani niliyokuwa nayo. Lakini bahati mbaya nzuri miaka miwili inayofuata nikaoa. Sasa unaondokaje? Tayari. Sasa nikawa na misuguano ya nafsi yangu, yani dhamira nilionayo kwenye moyo wangu na mazingira vikawa vinavutana. Unaenda kule wananchi wanakwambia tutakupa hili shamba, unalima. Unajua Usukumani tuna ukarimu kule. Unaweza ukaenda na ng'ombe wako mmoja ukawekeza, mwaka mmoja unaenda unakuta ng'ombe ni wawili. Anakwambia ng'ombe wako hawa hapa wanaendelea vizuri. Wanachotaka wao ni mahusiano wewe na wao. Wanaita kuna kitu wanaita kupinga urafiki. Ilikuwa shida sana. Jamaa mmoja alikuwa ni mganga mganga pale kijijini akanifuata nyumbani serious. Brother, mimi nataka tupinge urafiki. Nikasema, "Toba. Sasa mganga mimi nitapinga ile urafiki na wewe." Lakini kumbe wao wana tamaduni moja, akikupenda kama damu zimeendana, mtapinga urafiki. Mkipinga maana yake msiba wote wa kwao ni wa kwako. Lakini msiba wa kwao wa kwako ni wa kwako. Lakini una uwezo wa kuingia kwenye familia yake, Umasaini tunaita boma. Ukaenda hata kama umeishiwa mahindi unasema bwana, mama watoto mume wao yuko wapi ametoka, naomba debe moja la mahindi. Wewe ni unamiliki ile boma, yani ni sehemu yako. Kwa hiyo ile mahusiano inakuwa na familia wanafahamu. Tofauti ni kwamba hauweki mkuki kama huko. Kule tusiingiliane maeneo hayo. Hayo maeneo bwana ni yana ukorofi wake. Huku hakuna mkuki, lakini kule wakishakopa wakaona huwadharau, kuna mifumo fulani ya maisha ambayo mna socialize, mnakuwa kama familia. Kwa hiyo ni sehemu ya mazingira, lakini haikukatisha tamaa. Akanipigia dadangu mmoja akaniambia, "La brother, nasikia umeoa, umeisha wewe." Sasa ndio ikawa inachemka nafsini mwangu kwamba nina ndoto. Wakati huo bahati nzuri mbaya nilikuwa nimemaliza form 4, nikaingia grade A. Sasa nilikuwa nimepata 3, lakini bahati mbaya combination hazikukaa vizuri, nikawa na B mbili. Kwa credit zangu wakati ule moja ikawa imegoma na D na matokeo mengine. Nafanyeje? Natakiwa nijiendeleze nikiwa kijijini. Kumbe mazingira yale yalinisababisha baadhi ya masaa, unajua vijijini unajipangia vipindi, nilikuwa na vipindi kama 60. Unajipangia nikifundisha hivi vinatosha. Nikawa najipatia pia muda wa ziada wa kujisomea. Si umeona fursa? Kasema sasa hapa si ndio naanza. Kwa hiyo nikienda kuchukua mshahara nakaa wiki moja, nilikuwa namuibia mwajiri. Lakini nikifika kule napata muda wa kudiscuss kwenye makundi. Mwaka unaofuata kama miaka mitatu baadaye nikafanya mitihani miwili. Baadaye nilifanya nafikiri nililisiti history na English, nikapata B mbili. Dada yangu yule akanipigia, wewe unaweza fanya kitu. Mwaka unaofuata nikajiandikisha mtihani wa form 6. Kweli nikafaulu, nikawa nimepata 2. Nikaona kama njia inafunguka. Mwaka ule ule angalau vyuo vilikuwa vimefunguka. Nikafanya application nikawa nimekwenda chuoni. Nimemaliza chuo, sasa unaanza kuwaza narudije kule kijijini. Ndio wakati huo tunaanza kuhangaika kwamba labda nitafute maeneo mengine. Bahati nzuri dio wangu akanipigia, bwana nimekupa kata, hata sijarudi kituoni, njoo rudi kazini. Wakati ule degree ilikuwa ni ina soko. Yaani kata nzima mimi ndio nilikuwa na degree. Kwa hiyo sasa naambia bwana njoo bwana tukomboe, tumekusomesha. Mimi ndio nilikuwa msomi wa kata. Kwa hiyo baadaye kama msomi wa kata, na kule wanaitwa mratibu elimu kata, Mr. Mgunya wanaita mtaalamu wa elimu. Yaani wewe sio mratibu, kule wanaitwa mtaalamu wa elimu. Yaani hata vikao vya CCM, vikao vya nini, WDC, hoja ikishindikana pale mtaalamu lazima uulizwe. Mwalimu unashaurije? Yale maisha ya walimu huo mimi nime experience tofauti na sasa. Nime experience, nimeishi zaidi ya miaka 10 na kitu kule. Kwa ndugu zanguni, baadaye ndio nikaanza kuona dhana, nafanyeje? Nimetoka kule chuoni nikaanza kuangalia namna wilaya zetu za pembezoni, changamoto zake, ndio nikaingia kwenye vyama vyetu, nikaingia kwenye chama cha walimu, nikawa mwenyekiti na mpaka leo kwenye hatua hizo. Ninachotaka kuambia ni nini? Mazingira yalikuwepo, nilikuwa napenda kuwekeza kwenye uchumi. Kuna watu nimewaacha kule wana uchumi mzuri. Wamenunua mashamba mengi, wanalima. Ni maamuzi. Huyu amewekeza kwenye mashamba, mimi nikaamua kuwekeza kwenye elimu, wapo waliwekeza kwenye biashara. Lakini katika mradi wowote lazima uanze na wazo.